Asante. ODM. ODM.
Linda ground.
Tunalinda ground, eh? Party leader wetu wa chama kubwa cha ODM Daktari Oburu Oginga, viongozi wote ambao wamefika siku ya leo, magovernors kiongozwa na ndugu yangu Daktari Otuoma na wana ODM wote. Kwanza kabisa mimi nashukuru Governor Otuoma kwa kazi nzuri ambayo unafanya hapa Busia kulinda chama cha ODM. Na mimi najua mbele kuzuri kwa sababu kazi ambayo umefanya hapa ya kuimarisha chama, najua mbele ni two term. Wapi two term ya Governor Otuoma? Asante. Pili, sisi kama wana ODM haswa County Government of Kakamega na mimi kama mwenyekiti tuko nyuma ya party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga, na sisi tunakubaliana na yale mapendekezo ya Central Management Committee kupatia party leader wetu mamlaka ya kwanza kuongea na vyama zingine ambazo zinatilia mamlaka ya wananchi mbele. I want to support the decision of the Central Management Committee, na kwa niaba ya wanakakamega wote, sisi tuko nyuma yako. Nikimalizia, party leader, sisi wanakakamega hapa Busia na pia Vihiga, sisi ni wana ODM. So tukienda kwa mazungumzo, nataka tutilie mkazo mambo ya zoning. Na hapa Busia, Kakamega, Vihiga, we want those counties to be ODM zones, kwa sababu lazima tuimarishe chama hapa. Tukielekea kwa mazungumzo, those are some of the issues we are going to put on the table. Mwisho, sisi wana ODM tunasema ya kwamba msimamo wa chama lazima uheshimiwe. The party is bigger than an individual. Na wale ambao wako na maoni tofauti, sisi tunawaambia they can look for another party. Kwa sababu party leader, sisi wana ODM tunasema party leadership ikisema left, tunaenda left. Tukisema right, tunaenda right. So mimi najua kuna ndugu zetu wengine ambao roho yao ilienda kitambo kule Wamunyoro. Na sisi kama wana ODM hapa, sisi hatutaki wasaliti. We want people ambao wanaheshimu legacy ya Raila Amolo Odinga. Na sisi tunaunga mkono serikali jumulishi, tuko hapo na lazima pia tushirikiane sisi wote, ili tukienda kwa mazungumzo as a senior most party, we must get what ODM deserves. Mwisho, mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha kesho tutakuwa na mkutano wa delegates pale Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega tuko pale kesho kuanzia saa 3. Baada ya delegates meeting tutakuwa na rally ya watu 20,000 pale Kakamega. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Governor Barasa. Hivi ndio tutaendelea. Tumebakisha hapa our deputy party leader Bwana Simba Arati ambaye atazungumza, halafu atafuatwa na governor.